Kwenye zile amsha amsha za kuikimbiza 2024 mwezi wa 6 tarehe 20, siku ya mkimbizi duniani, wasanii wamekaa chini wakaona isiwe tabu waandae kitu kikubwa kama surprise siku husika. Nipo na kiongozi hapa wa wanasanaa wote hapa nyumbani kwetu, ni yeye Madi. Ninakwaje?
Namshukuru Mungu niko salama kaka.
Kama kawa mishe zinaenda kama kawaida, au sio?
Kabisa yani. Haina mbaya kabisa.
Bana, sasa hivi naona kidogo mambo yameanza kujipa, wasanii wameanza kupata nafasi sehemu tofauti tofauti, zaidi sana kwenye matamasha makubwa kama sikukuu ya mkimbizi duniani. Utaratibu ukoje? Wasanii mmekaa mfanye hili jambo au kuna jambo ambalo lilitoka kule kwa uongozi likaja kwenu, wasanii mnatakiwa mfanye kitu fulani cha kuenzi siku hiyo?
Ni sisi wenyewe ndo tulikaa chini kabla, sisi kama kamati ya umoja wa wasanii tulisema kwamba sikukuu ni yetu sisi wakimbizi na sisi ni wasanii lakini sisi tupo ukimbizini, so tuliona sio mbaya na sisi pia tukishirikiana na uongozi kwenye hili swala la kuadhimisha sikukuu ya mkimbizi, tukapeleka taarifa zetu wakazipokea, ikabidi isiwe na budi kufanya kitu kama hicho tunachokiona siku ya leo wasanii wanakusanyika kuja kufanya.
Okay.
Yeah.
Kwa asilimia kubwa hapa nyumbani kwetu tuna wasanii zaidi ya 200 au 300, sawa? Wasanii ambao wameteuliwa kwenye kuweka sauti kwenye hii kazi ambayo mmekuja kuifanya siku ya leo, sawa? Ni wasanii wangapi na wanatakiwa wawe wasanii wenye vigezo vipi?
Wasanii nikiimagine kwa haraka haraka kwenye ile list ni kama 20 sijui na 8 hivi nisijakosea. Na vigezo vipo pale, kuna legendary, kuna ule ufamous na kuna ile tuseme uwajibikaji wako unapokuwa unaonekana, japokuwa hujakuwa famous sana kama wengine, lakini kuna ile kujitafuta fulani ambao kila mtu akiona anasema yes, huyo anajitafuta na ana bidii katika sanaa. Yeah, hivyo ni vigezo vitatu ambavyo vilitumika tukiachana vingine. Ndio.
Okay. Lakini baadhi ya wasanii wamekuwa wakilalamika sana na kulaumu uongozi kuwa wanafanya sana upendeleo. Wanawachukua watu ambao wana majina tu, wanashindwa kutumia nafasi hii ya matamasha makubwa kama haya, sawa, kuwapa nafasi wasanii underground na wenyewe wajipatie nafasi ya kufanya audio, lakini pia kupata nafasi ya kuperform mbele ya viongozi, kujitengenezea nafasi kwenye safari yao ya mziki. Maoni ya hao wasanii underground, wewe kama kiongozi na yaongeleaje?
Maoni yao ni mazuri, nimeyasikia sana wakilalama kwenye group letu la umoja na wengine hata kwenye mastatus wanaongea sana, lakini unapokuwa kiongozi lazima uwe na masikio makubwa, kakichwa kadogo afu mdomo mdogo sana yani. Masikio ndio huwaga ni makubwa. Kwa hiyo wanaongea sana lakini hawakujua lengo ni nini. Hii hapa ingali ni first time tunafanya kitu kama hichi. So kwa kukifanya kiwe kikubwa na uzito wake lazima tutumike na watu wakubwa kwanza, ili wafungue milango ya wale wadogo wakati kinapokuwa tayari kimeshaanza na kuendelea. Wale ni kupita tu, wale ambao ni underground watafika tu na kupita, inakuwa kama ni kawaida, inakuwa sio ngumu kwao, maana tayari milango imefunguliwa bro. Yes, kwa hiyo tulichofanya hivi hichi kitu sio kwamba tulibagua ama tulikuwa na maana mengine, hapana. Tuliamua kwanza kufungua milango ya hichi ambacho tumeanza, umoja wetu uwe na uzito fulani ambao tunatakiwa tuutengeneze kwa uzito kutokana na wale watu kwanza ambao tuseme kwenye sanaa ni wazito. So ndo ikabidi tufanye hivyo, na cha pili ni kwamba wasikate tamaa. Wasikate tamaa. Ni kwamba hii ni sehemu moja ya hatua ambayo tumeanza kuifikia, kwa sababu najua hii sio All Stars ya mwisho, ni ya kwanza tu bado. Katika zile All Stars ambazo tushafanya tofauti na misiba na vinginevyo, zile ambazo zinakuwa na muamko mkubwa na kuamsha sana na kukutanisha wasanii wakubwa, hii itakuwa ni ya kwanza, na ya pili itakayofuata najua wengine watafurahi pia. Kwa hiyo watupe kwanza macho, tulitaka kumaanisha nini katika kufanya hivi, ndio naweza nikasema, ila watusamee sana, ni maamuzi tulichukua kama kamati, lakini sio kwa nia mbaya, bali yanayokuja ni mazuri juu yao. Yes.
Yanayokuja ni mazuri juu ya.
Ndio.
Poa, tunaelewa sio rahisi sana kuwakutanisha manguli wa mziki sehemu moja. Pale kwenye listi nilimwona P-Boy, lakini pia nilimwona Diki, yupo Follow, yupo Nyago. Yaani kama kuna combination kubwa sana ambayo mlikaa chini mkaona tumkutanishe fulani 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 ili kiwe kitu kikubwa. Sawa? Kwa asilimia kubwa watu wengi wanatamani kujua nani ambaye alihusika kwenye mpangiliaji wa wale wasanii.
Kamati ya sanaa moja kwa moja ndio ilihusika.
Kamati.
Shirikiana, ndio.
Hajahusika mtu mmoja kama maneno yalivyo mtaani.
Hapana.
Okay.
Ni kamati tulikaa chini tukaongea, huyu anafanya vizuri, huyu yuko hivi, huyu kwa sasa hivi anafanya hivi, huyu kafanya hivi, ndio ikawa vile. Yeah.
Recreation wamehusika kwenye namna moja ama nyingine?
Hapana, hii ni kamati ya umoja wa wasanii kawaida, sio recreation. Recreation ni idara nyingine, wale ni baba zetu, so kwamba kwenye mambo kama haya wao hawahusiki, maana na hawajui nani amefanya vizuri, nani wanasubiri kuona takwimu ya mwisho wa mwaka, nani alifanya hivi, anatakiwa abebe tunzo. Lakini kwenye mambo kama haya tunafanya sisi kwa sisi yani.
Okay.
Yeah.
Na kama kiongozi umedai kuwa kiongozi kama kiongozi unatakiwa na masikio makubwa, kichwa kidogo, mdomo mdogo, sawa? Kwa kukutanisha aina tofauti tofauti za watu ni kama umekutanisha tabia tofauti tofauti, sawa? Mwanzo paka au tuseme kuanzia asubuhi mpaka hapa ambapo tumefikia, wewe kama kiongozi umeona ni sehemu ipi ambayo imejaribu kuleta changamoto kwenye kusimamia hii project mpaka hapa ambapo imefikia?
Kila kitu kilienda sawa isipokuwa kuna hizi vurugu zilikuja hapa. Sisi tumekuja kwenye All Stars kufanya kazi, nikaona tena kumekuja emergency zingine za ghafla ghafla, wasanii wengine wanakuja na matangazo sijui ya kadi za ma birthday sijui na matukio mengine ambayo yanakuja. Ile ilitaka kuleta, yani ilitaka kuleta kama vurugu kidogo, maana hadi walikuwa nje ya studio, kelele zitaka kuingia hadi kwenye zile noise zile zitaka kuwa zinaingia kwenye studio, lakini tuliwadhibiti, wakaelewa mazingira kwamba hapa kutakiwa hivi na hivi, wakafanya vile ambavyo wamefuata vingine, lakini nia kubwa ni kuja kufanya kazi. Ila mtu anapofika sehemu ambapo amekutana na wanaye lazima atoe matangazo ya biashara yake, ndio kile ambacho alikifanya. Ila tu changamoto ilikuwa ni pale walipotaka kuweka kelele, ile vurugeni ya zile kadi ndo kidogo tu hiyo, lakini hakuja kuwa chochote ambacho ni kama changamoto ambayo inasumbua.
Okay.
Yeah.
Wasanii wote ambao walipendekezwa na kamati kuu ya wanasanaa hapa nyumbani kwetu, sawa, wote wamefika au baadhi yao bado hawajafika?
Kwa 80% tayari kuna sura ya kufika, kwa sababu wengi wao ndo wameshafika. Ila ndo bado tungali mapema, ni asubuhi, ni kama saa 6 saa ngapi, na tulianza saa 4. Kwa hiyo uhakika upo wa wenyewe kufika. Yeah.
Okay.
Ndio.
Mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Na mimi pia nashukuru.
Asante sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Nilikuwa na kiongozi wa wanasanaa hapa nyumbani kwetu, huyo ni Yeye Madini. Na kama ulivyopata kumsikia hapo alivyojibu kuhusu malalamiko ya wasanii underground ambao walikuwa wanalalama sana, huku akidai kwa nini wameachwa wao na kuchukuliwa wasanii ambao tayari washajipatia nafasi kwenye industry, wasanii ambao washajitengenezea jina kwenye industry. So uona mtazamo gani hapo sehemu ya comment kuhusiana na majibu ya Yeye Madini kuhusiana na malalamiko ya wasanii underground kutokuwekwa kwenye list ya ngoma ambayo wamekuja kuifanya siku ya leo, ambapo ngoma hiyo inatarajiwa kuperformiwa tarehe 20 za mwezi huu wa 6 kwenye maadhimisho ya mkimbizi duniani au sikukuu ya mkimbizi duniani. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama Chaupole.